Inabidi nipigie mama simu. Namiss mama sana. Mama, habari za huko?
Mzuri mwanangu Asha, shule inaendeleaje mwanangu?
Shule inaendelea vizuri sana mama, masomo ni mazito lakini natoseka. Mama, muda huu unajisomea, yani masomo yako sawa tu.
Jitahidi sana Asha.
Sawa mama, nitajitahidi. Hivi sijala tangu juzi mama, nasoma tu.
Asha, kwa nini mwanangu? Nitatuma hela leo leo na kutegemea wewe Asha.
Asante mama, nakupenda. Haya ndo maisha mazuri. Mimi ningepata wapi nguo kama hivi huko kijijini? Sasa inabidi niende huko bar. Rafiki zangu wananisubiri. Kijijini nilikuwa nimefungwa sana, sasa kila mtu ananipenda.
Ndio, unaonekana mrembo sana.
Asante, nimefurahi kuwa hapa.
Karibu, tukae pamoja. Habari mrembo, nimesikia wewe ni mtoto wa mbunge, sasa maisha yakoje?
Sawa tu, maisha ya kawaida. Wewe je?
Ah, mimi ni mtoto wa kawaida tu. Unafurahia hapa?
Ndio, ni poa. Na wewe?
Unaitwa nani mrembo?
Asha. Huyu kaka ni handsome, napenda awe boyfriend wangu. Yeah, Asha ndo jina langu.
Jina nzuri Asha. Sasa Asha, utaniacha nikupeleke out lini?
Huyo swali, uko sure uko ready?
Kabisa, nitakusurprise.
Sawa, tutasort schedule. Leo ilikuwa fun sana, kesho tena tunakuja. Ndio kabisa, tulibam vizuri sana.
Hakuna boring hata kidogo.
Basi kesho ni lazima turudi.
Poa, mimi niko ndani.
Asha, nimeona yule kaka alivyokuwa anakuangalia. Bro Zuena, nampenda yule kaka. Unampenda kweli? Ndio, niliona jinsi alivyokuwa anakutazama.
Huyo kaka anafaa. Baba yake ni tajiri, tena yuko popular sana shuleni. Ukitoka naye yule Asha utakuwa mwanamke sijui kweli.
Kweli kabisa. Sawa, naamini.
Ndio, tunaelewa. Asha, kumbe una gari. Wow, kweli wewe uko tajiri.
Asha, umetoa wapi ili gari? Wazazi wangu wamenipa kwenye graduation ya high school.